Umeshushwa girl, mademu akishoboka sishoboki no, moyo wangu ni wa kwako baby you know, tachagua wewe tu pull push door. Ukijikwaa naweza nkaanguka mimi, yani umenishika sipo juu sipo chini, hatukikosea kwako mimi naeka tiki, kwenda kwa wazazi so
Nakuona unalia, sijui nini kimekupata. Naomba niambie, tatizo ni nini?
Fefebi, hapa nilipo mimi ni mjamzito na nyumbani wameshajua na wamenifukuza na wameniambia hawataki kuniona tena nyumbani mpaka utakapoenda wewe kujitambulisha.
Ah, sasa mbona imekuwa ghafla hivyo?
Kwa hiyo nataka kusema nini?
Sasa unataka kusema nini? Hebu angalia umri wetu, si bado ni wadogo hivi, nawezaje kumiliki mzigo wote huu?
Fefebi, naomba tuelewane. Vyovyote vile itakavyokuwa, naomba usijaribu kukataa hii mimba. Tena nakuomba sana tafadhali. Kama ulijua bado umri wako ni mdogo, kwa nini ulikuwa unalazimisha mimi?
Sio kwamba nikulazimisha, lakini si tulifanya wote. Tatizo, hebu angalia hali niliyokuwa nayo hivi, nafikiri tunawezaje kuishi hivi? Tutaishi pamoja.
Aya, hapo kwa hiyo mimi unataka nisifanye nini sasa?
Sasa sikiliza cha kufanya wewe, hebu naomba nenda kaongee na wazazi kule, mimi nitakuja kujitambulisha. Sasa hivi bado najitafuta, nikishajipata utakuja tuishi wote.
Sasa sikiliza nikwambie. Hapa haondoki mtu na siendi popote. Utakachokula wewe ndicho na mimi nitakula. Sawa eh? Na ikitokea siku tumelala njaa, basi wote tutalala njaa. Naomba funguo.
Ah. Ah.
Fefebi, naomba funguo, nitakujazia nzi sasa hivi, sawa eh?
Ah. Ah.
Hebu nipe funguo.
Lakini
Lakini nini? Naomba funguo. Hebu nipe funguo bwana.
Ndanyali we.
Hivi unaonaje mazingira ya ndugu yako? Yaani namna anavyoishi pia na mwenendo wake kiujumla.
Mimi namuelewa. Nashindwa kumuelewa, ni kama vile ninavyojua shida zake. Akifika kijiweni hapa mambo stori zake ni zile zile.
Unakuaje?
Fresh.
Basi.
Mbona kinyonge? Una shida?
Vipi? Vipi tokako? Kwema kweli uko kishaumana tayari.
Sio kwema. Nilikuwa na kashida tu. Na shida na 10,000 tu. 10,000 tu. Ambaye nimsaidie washikaji.
Nilijua tu haiwezi kuwa bure. Unajua wewe kila siku ni mtu wa mishono tu. Hatujawahi kupumzika na habari zako. Mwanangu kaza.
Afu Fefebi, usichokijua wewe ni mtu mzima. Utashinda mambo mpaka lini? Fanya kazi. Unatuzalilisha bwana.
Kwa hiyo Embale na Wizo, yaani kisa ka 10,000 tu ndo mnaanza kunisema hivyo maneno yote haya. Msio kijua nikipiga simu moja tu kwa sister hapa narekebisha kile kitu.
Na ndio hicho kinachotokea tofauti kila wakati. Umezoea kudeka. Mzee unataka kupakatwa wakati wote tu. Shakuwa.
Afu Fefebi, usichokijua utaolewa kama dadako.
Unamuona? Kwa mimi nitaolewa mwanangu.
Acha. Mmeanza lini utani wa kushikana milini?
Acha dharau.
Nakwambia ukweli.
Acha. Yeshe. Yeshe. Tusikagombana kisa 10,000. Shika hicho kiasi.
Ona sasa.
Unamdekeza mwanangu, mtoto akili fanya kazi bwana.
Mwanangu yaishe.
Kila wiki jamaa una roho mbaya wewe.
Sasa roho mbaya, nakwambia ukweli.
Yaishe mwanangu.
Asante.
Fresh dua.
Alafu mwanangu namdekeza huyu.
Achana naye.
Kila siku atakuwa afanye kazi kuja kuomba.
Achana naye, achana naye, achana naye.
Ama mtu.
Karibu, vipi zako tokako?
Salama, sijajua za hapa.
Hapa kama ulivyoniacha. Hakuna jipya lolote. Bora hata umekuja tujue tunafanyaje bwana.
Kama nilivyokuambia. Tunaona ni mwanaume bwana. Ninachokiomba hapo, achana shughuli zako, twende tukanunue mahitaji dukani.
Mwanaume huyo. Sasa mbona unanishangaa? Naomba hiyo pesa.
Pesa ipo.
Ndo naiomba sasa. Mbona kushangaa tena jamani? Mbona kushangaa tena?
Pesa haipo.
Yaani nilijua tu hizo mbwembwe zote kutoka huko. Oh, twende, achana na hizo kazi sijui. Wewe mwanaume jamani. Ama kweli leo ndo nimeamini. Ng'ombe wa maskini hazai. Pole sana Fefebi. Hivi mpango gani utakaofanya sasa?
Kwa ni dharau sio? Nilikwambia na maisha magumu. Ndio uvumilie, nitaenda kukopa. Nitaenda kukopa.
Fefebi, tutaishi maisha ya kukopa mpaka lini? Mtaani pote hapa ukizunguka saizi tunajulikana kuwa ni wakopaji maarufu. Haya maisha tutaishi mpaka lini? Hivi unashindwa kutafuta kazi na maana uifanye wewe? Ujifikiri na unionee huruma na hali hii nilionayo kweli?
Kwa unaanza kunipanga sio? Tangia uje kuna siku ambayo umewahi kulala njaa hapa. Nakwambia naenda kukopa.
Mrembo.
Sihitaji pesa yako.
Oh. Zipo nyingi. Pesa zipo nyingi.
Sihitaji pesa zako, nimekwambia unisikii. Alafu nikuulize swali. Unajua kama mimi ni mwanafunzi?
Ah. Uitwe mwanafunzi unahitaji pesa. Hebu chukua.
Lakini mimi za kwako hizi sizitaki. Nitakujazia nzi sasa hivi hapa.
Nzi? Mimi ndo kontawa ili eneo. Mwana wa pipa.